Afadhali uchukiwe na wazazi, watu wa kwenyu wote, lakini hii generation ya saa hii isikuchukie. Saa hii wanamuita Anaconda.
My Lord, I wonder.
Sahii hakuna kitu inasumbua Anaconda. Mlisema anaitwa Anaconda. Anaconda. Eh? Hakuna kitu inamsumbua na vifaranga wake. Vifaranga wake ni wale wabunge wale. Hakuna kitu inawasumbua kama tuko kadi.
Hata hawajali ni baba ya watu, hawajali ni mzazi wa mtu, wanamuita tu hivyo na wako sawa, na they don't care.
Nakaa hivi unasikia anaconda, eh? Jinsi kama jinsi anaenda. Ataenda. Youth sasa tunapiga kura, wacha venye wanafanya ati youth ni mkelele tu kwa social media. Sasa hatutaki upuzi.
Anaconda na wako kabisa, mtu hadi anacheka. Afadhali ile ingine ilikuwa inakaa fair. Hii sasa hii ni kuingilia maisha ya mtu. Hii sasa mweza kuingia personal.
Ati wanasema si unaona Ruto? Unaona vile amekonda. Sasa
Hii sasa mweza kuingia personal.
Hakuna kitu inawasumbua kama tuko kadi. Na ukitaka kujua inawasumbua, na ni kitu inawapea stress kubwa, angalia kwa zile platforms zao. Kila saa wanauliza, muko kadi, mtachagua nani? Mbona mnataka kujua mwenye tutachagua?
Unajua ni mbaya hadi president lazima ibe hadi slogan yetu.
Why was the president jumping on slogan?
Ni mbaya je.
Wamesema tuko kadi.
In fact, that's
Kadi. All the boroughs.
Kasongo yeye Mobali nanga.
Game over.
By the time tunapiga hiyo kura ya 2027 tutakuwa tumefunga mianya yote ya kuiba kura. Let me tell you. Tutakuwa tumefunga yote. Na hivyo ndo tutafanya hata tukishamaliza kubadilisha serikali, ule tutaweka anakuja kutusaidia kusafisha. Kwanza tujue loan yetu nani alichukua, alitoa wapi. Halo. Wewe unaona kama hii ni kampeni ya kawaida? Wewe unaona kama hizi ni vitu za kawaida? Kenya haijazoea hii. Hawa wazee wamezoea kutumia typewriter. Sasa kumekuja AI.
Mama
Halo, baba nani? Babu ya nani? Kumechacha sasa hapa, AI ndio inafanya kazi, ina locate kulocate. Ina locate kulocate nakwambia.
Yani ni Bulanda mtu yangu jo, nakwambia jo. Raulita kwa ni mbwecheche jo, chake jua. Ukiangalia ipande jo, watu wako kinenge. Ipande ingine pia watu wako Jo, nakwambia itakuwa ni Bulanda mtu yangu jo.
Kinenge.
Nakwambia tukiingia ground watu watakimbia jo, mtu yangu jo. Yani ni Bulanda mtu yangu jo, nakwambia jo.
Ukinipatia ruhusa, sitaki kufanya kazi ingine sasa. Ni kunusanusa, kunusanusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza. Na nyinyi mnachukua kelele. Kama leo mawakili, madaktari wamepiga kelele. Mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private. Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital. Amelia.
Oh my God.
Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini hala, si ndio? Na tutawacha alale. We'll make sure William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Wewe ulikuwa mtu mbaya 1992 uliua watu Molo, 1992 uliiba chakula relief, 1992 ulisikilia bibi Matiba akaripiwa mbele yako. 1992 uliharibu kila kitu. Ndugu yako alipokufa wewe Gachagua, wewe pesa yake yote ulipatia bibi yako na watoto.
Gachagua. Wakati Ruto alikuwa anakonda, Gachagua si alikuwa ananona. Alikuwa anatusi Raila Amolo Odinga. Ati ule, si unajua ule mzee? Ule mzee wa kitendawili. Ule wanavaa sufuria kwa, unajua saa hiyo anatusi Raila Amolo Odinga ni mzee. Na unajua anatusi Raila na angalia, unajua angalia koti yake. Anaangalia Raila Amolo Odinga. Ndio Kiswahili nasemaga nyani ioni kundule. Which means sahi Rigathi Gachagua alali. Si mlituambia ni Mungu. Mkatuita sisi ni wachawi. Tujawaroga bado. Bado tutawaroga zaidi. Kuna mwingine bado anaenda. Na Gachagua, upende usipende, unaenda nje.
After hawa watu kuona ati region za one term ndio zinaongoza kwa Niko Kadi Drive, zinaongoza kwa kuchukua kura, juu tunaona region zetu za one term kama Nairobi inaongoza, Kiambu iko hapo, Kitui iko hapo, Machakos iko hapo, Murang'a iko hapo, Kakamega iko hapo. Sasa na Mombasa pia. Sasa wameanza kusema ati sasa kuchukua kura sio kupiga. My friend, mwache kujifanya waganga, na tunataka kuwaambia hivi. Kura hatuchukui zikae kwa nyumba kama sofa set. Kura tunachukua tupeleke mtu nyumbani. 2027 itakuwa mbaya. Na kama wanaamini ati hizi kura zetu hazitakuwa na impact na ati hizo kura tunachukua hazitasaidia mahali, mbona wanakonda?
Kasongo yeye Mobali na nga.
Game over.
Kwa mapana na marefu yote 9 10, whether una support huyo muuaji yako pale State House Road ama uko huku nje una hustle, ukibebwa na maji, ukinunua mkate yenye inapandishwa kila siku, ni we unachangia hii 5 trillion. Mistakenly or with the highest probability itaibiwa 3/4. Sawa? Mimi na wewe, hakuna mtu mwingine. No one else. It's you and me.
No, no, no. This time is different. Tutachukua kura, tutapiga kura na tutalinda kura. Polling stations nazo hatutoki. Mkumbuke, winner ni pale kwa polling, kila kitu ni pale kwa polling station. Ya pili, another narrative they keep telling you is, ai, lakini huyu msee ako na deep state yote atatuibia kura. Excuse me. If the difference, and that is why we are working with numbers and saying we are 15 million strong and growing as young people, utaibaje difference ya 5 million and above? So watu wa kukuambia ati kura itaibiwa, hakuna kitu kama hiyo. Kama tunachukua kura na tunapiga na tunalinda, mtu atakuibia aje mali ya sahi? Us as Kenyans, because this election is very personal to us, tutaitikia aje hii kura iibiwe?
Kama ni ukabila, sema ukweli kwamba sisi hatupendi wezi wa ile kabila, tunatakanga wezi wa kabila yetu. Wewe unasema kwamba Ruto ni mwizi, sijakataa, lakini una support mwizi ku replace Ruto. Hata pesa ya campaign inatoka kwa wizi yenye iliibiwa NYS, yenye iliibiwa Eurobond, yenye iliibiwa KEMSA, ile ya subsidies, ile ya SGR. You don't have a problem kufundiwa na pesa ya corruption kwa sababu unataka mwizi wako a replace ule mwizi mwingine. Sema tu ukweli tafadhali, tuseme tu ni ukabila. Because how then do you replace a thief with a thief if indeed ni change unataka? So let's be genuine and honest. If we want change, let's stop lying to each other. You're saying Ruto killed Gen Z. Very unfortunate to the families. How many people die from corruption every day? Do you know that corruption kills more people than the police? How many people have died out of hunger kwa sababu ya relief food yenye iliibiwa na Gachagua?
Iligulwa. Waligula. Waligula.
Wacha kwanza nisaidie rais.
Hiyo mkubwa yangu.
Ni bure si bure? Unasikia vile
Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni soprano si soprano.
Hii soprano ni bure si bure?
Another mindset of people you should completely ignore. Like wakikuja hii direction unawahepa, unaenda hivi. Unasema vijana hakuna kitu mnamalizanga, mnaanzanga hizi vitu. Nataka kuambia nyinyi because wazazi wenu wakiwazaa walikuwa vijana, si walimaliza? Kuna walianza kitu wakamaliza ukazaliwa. Especially millennials ndio mko na thinking kama hiyo. Vijana walipatana, mama na baba yako wakashikana, wakamaliza agenda, ndio ukazaliwa na no wonder uko hapa. Tumia akili yako uliyopewa na wazazi wako before anze kusema vijana wanaanzanga vitu na wamalizi. Hii nayo tutamaliza na tutawaonyesha. Niko kadi. Je, wewe tupatane Kibera next week Tuesday. Basi tafadhali.
Mimi naye sinanga ukabila. Hata kama utanichukia unichukie kwa ukweli. Last election watu wetu mpaka landlord wangu aliniambia nipe Ruto kura. Of which alifanya vizuri mpaka saa hii maendeleo inaendelea Nyanza, lakini Central si feel vizuri wakilia. Saa hii mumekuja tupe Sifuna kura. Sifuna atasaidia Central na saidia Ukambani. Sisi watu wa Western na Nyanza ni sisi tutalia. The best option, can we think twice? Tutumie akili yenye Mungu alitupea. Mimi nitachukua kadi, sijakata. Na before upige kura, omba Mungu wako, mwambie Mungu, nipe kiongozi mwenye atasaidia inji ikuwe balance. Ukiona Mungu amesema ni Ruto, pea Ruto kura. Mungu akisema ni mwenye atakuja juu mpaka sasa hata tuna mtu mwenye anapigana na Ruto, patia yeye kura. Yeah. Kadi sio kura, atichukua kadi, lakini tupe viongozi.
Mbona wanakonda wakisema tunachukua kura? Eh? Mbona wanakonda tukichukua kura? Si wanone, wakae comfortable wakijua hizo kura zetu hazitakuwa na impact. Lakini so long as hiyo registration drive iko on, niko kadi, tutaendelea kuondesha watu mpaka 2027 na tutaonana, hizi kura tutazipiga, mtashtuka.
William Ruto is probably not the worst president Kenyans can elect if given a chance. Kenyans can even elect Waititu.
My Lord, I wonder.
Ukweli mimi sikudanganyi, mimi si nimeinteract nao, mimi najua. Si uende tu Bungoma. People are tired with Lusaka. Do you know who the one they replace him with? Didmus.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Sisi hatuna nguvu, sisi hatuna nguvu yoyote.
Goodbye.
Yewe kazura dusezeye pe ngo iki?
Goodbye.
So, guys, niko na swali. Wewe mbona uko kadi? Mimi niko kadi because tuko na public debt yenye inaleta private pain. Mimi niko kadi because Ruto amekata miti za Karura na hatujui mahali hizo miti ziko. Mimi niko kadi because Ruto killed Gen Zs, RutoMustGo. Mimi niko kadi because young people have to take up political leadership. Wewe uko kadi mbona? True.
I genuinely hate seeing politicians wakijaribu kuchukua maslogan za maGen Z wakijifanya ati they are part of us, ati they are part of the movement. Nigga, we are moving away from you. Uko kadi we na nani? Hatutaki yako, hata umeibo. Hata imenibo cause uko kadi we na nani? Hiyo kadi tunaitafuta ndio tukutoe wewe. So you're not part of us. Usi bro, the audacity is crazy. Like hadi usikie hadi shame kidogo hivi, hata kaibu kadogo tu hivi, cause ni wewe tunang'ang'ana kutoa tukisema tuko kadi. You're not part of the movement. Ni kama ile venye ukiwa shule ulikuwa unasikia mtu anacheka, unacheka nao kumbe wanakuchekelea. That is what is happening right now. Uko kadi wewe na nani? Hapana, tutaki hiyo yako. Si tuko kadi yetu, hiyo ni yako peke yako. Please. Eish, yuck.
Usinibo bo bo bo.
Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize jo sky's the limit, ili video onyeshe tiris apatiwe degree, simaanishi chebi nkisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.